Na mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo hapa. Tumezungumza kuhusu umoja wa magharibi, tumeweza kuzungumzia kuhusu malumbano ambayo tunataka kwamba kidogo yaishe. Tumezungumzia kuhusiana na masuala ya viwanda katika mada ambazo zimeweza kutolewa na pia vile vile ndoto yao ya kuweza kufaidika na serikali zitakazokuja baadaye. Mgawanyiko miongoni mwa viongozi ni moja ya ajenda ambao wanasema lazima iondoke na watu wanaweza kuiondoa kwa kuwa na chama kimoja, na pia vile vile kuna swala la kukata tamaa kutokana na hali ilivyo kwa hivi sasa, ziara ya Ikulu miongoni mwa masuala mengine. Sasa tuweze kuangalia hatma ya wana magharibi, lakini kabla tuweze kuzungumzia kuanzia sasa tunaelekea wapi, kuna hoja kwa kuweza kuzungumzia kabla nikukateni kwamba nataka tujue sasa. Tumezungumza mengi, tumezungumza shida zilizopo, tumemzungumzia yule. Sasa tukiacha kuotesha kidole cha lawama, tuje kama watu wa magharibi, nini cha kufanyika kuanzia sasa kuendelea kwa mchango wa kila mwana magharibi?
Nitaenda kwanza.
Naam.
Mimi ningependa kusema baada ya sisi kusema kwamba huyu sio mzuri, huyu sio mzuri, ni muhimu sana sasa to lead by example. Kwamba tumeshaona kwamba hawa hawawezi fanya kazi, lakini ndio sisi turekebishe hiyo, ni lazima tuwe sasa pamoja. Tuwe pamoja as fresh leaders. Nakumbuka jamii ya Kalenjin, wakati mzee mmoja alikuwa anatawala, ilibidi Mheshimiwa William Ruto akuje na fresh leaders. Hao ndio wamekomboa tena jamii ya Kalenjin. Sisi vile vile pia ningependa kuomba na kurai wenzangu hapa tushikane kama fresh leaders. Na mimi napenda sana what Mheshimiwa Natembeya is doing. Anahubiri ile injili ambayo sasa inaleta freshness. Sijasema young leaders, la, nimesema fresh leaders. So tushikane pamoja, Mheshimiwa Natembeya, Mheshimiwa Savula, wewe Kakai, najua mko na different interests, lakini tushikane kwanza, tutofautishe siasa na maendeleo. Mount Kenya sasa hivi, ukweli wa maneno, wale watu wa Mount Kenya hawatapigia Mheshimiwa William Ruto kura. Hawatampigia, imeisha hiyo. Lakini ukiona sasa hivi wameshikana, wanavuruta maendeleo yao. Wakishamaliza kuvuruta, political decisions will be made separately. So sisi tunasema kwamba ni haki yetu maendeleo ije. Wakishafanya maendeleo, political decisions we must sit down now as fresh leaders. Na mimi nakubaliana na hiyo mambo ya Mheshimiwa Natembeya ambaye imeanza kusisimua sasa ground, kwamba tuwe na fresh leadership, tupatie watu wengine sasa uongozi. Wakina Malala sasa waje, wakuje wa take over, wakina Natembeya tutembee nafasi, wakina Sifuna. Unaona hata Sifuna sasa hivi anadhulumiwa pale ambapo wako, anatishwa tu kidogo, anaongea, lakini baada ya siku mbili anatishwa kwa sababu hana wenzake ambao wanaweza mcushion katika chama hicho. So ningependa kukubaliana na Mheshimiwa Kakai kwamba tushikane, tuwe, sio lazima tuwe kwa gari moja, lakini tuwe na mawazo yale ambayo yanakubaliana na tunashikana kama jamii, and I'm sure we are going to liberate our.
Bamshikane. Kuna Na unapokuwa mnazungumza kuhusu masuala ya kushikana na kuweka tofauti zenu kando, ikikubaliana ile hoja ambayo imeweza kuzungumzwa na naibu gavana Ayub Savula, na katika kuzungumza katika masuala ya umoja, niliona juzi pia spika akisema kwamba wananchi ikifika wakati wa kujisajili kama wapiga kura, wananchi wajisajili kwa wingi. Akasema watu wajisajili kwa wingi, hata ikiwezekana kama machifu watakuwa wanapata takrima kidogo ili watu wajisajili kwa wingi. Kwa sababu hata anajua kwamba ni wapiga kura wakiwa wengi katika eneo la magharibi litakuwa linatoa nguvu zaidi katika kile ambacho mmekuwa mkipigania hapa ndani. So unaona kwamba hata wale ambao mnaweza sema kwamba labda kimtazamo kwamba hawatupeleki visivyo, hata wao wanatafuta suluhisho. Kwa hiyo wale lazima pia wajumuishwe katika ile gari. Maana suluhisho wanasema ni kwamba tutafute kura nyingi, basi hajasema zile nyingi ziwe zangu, tujisajili tu kwanza, mengine baadaye.
Unajua Rashid, zile jamii mbili ambazo zimejua utawala ni nini, utamu wa kutawala, wenzetu wa Mlima na Rift Valley, Kalenjin, unapata kama wamesajili watu 80,000 kwa constituency, unapata kura zenye zimepigwa ni 75,000, 77,000, yani zinapigwa. Unaona kama last time katika eneo bunge la Lurambi tuko na 84,000 registered, but waliopiga kura ni 57,000 to 55 hapo peke yao. So a big chunk of people, over 30,000 hawakukuja kupiga kura. Ni kwa sababu ya desperation. Wananchi wanapiga kura na waoni utamu wa kuwa katika uongozi. Zile jamii zimejua uongozi ni nini. Unasikia hiyo kura ya Kibaki ya Tharaka Nithi ilikuja 120%. Yaani hata waliokufa walifufuka wakaenda kupiga Wakaenda kupiga kura. Ni kwa sababu washajua utamu wa uongozi nini. Na ndio sababu sisi kama viongozi, kama saa hizi hii barabara ambayo tumeimba, kama inaweza pita iwekwe lami. Hiyo ingine inatoka hapa Ikonyero, Jamindas inaenda Katsa, ikienda kwa Sekameradi, iwekwe lami ipite. Stima watu waunganishiwe, watu watajua utamu wa uongozi. Na wakishajua utamu wa uongozi, ukiwaambia tokeni tuende tupige kura, watu watatoka wote, wataenda kupiga kura. Kwa hivyo tumekuwa na watu hawajaona matunda vizuri. Zile jamii zimejua matunda, na unaona jamii kama ya the Luo Nyanza, mahali baba anatoka, wamekuwa katika opposition, lakini wakipata opportunity ikikuja, watu wao wanafaidika, na ndio sababu wamejua pia kuamuka na kushika kura. Kwa hivyo clarion call kwa Western Kenya ni kwamba let us give it one more time. Let's give it one more chance, one more shot. We cannot just preach doubt. Tuko na faith and doubt. Lazima sasa tutoe hii doubt to replace with hope. Tukuwe na faith and hope. Na tuseme going forward, maendeleo ambayo tutapata between now and 2027 ndio itatupa mwelekeo tunaelekea wapi.
Na Mkakae, maana tumezungumza mengi, sasa tukatuzungumze hatua, maana yale ya kuzungumza taka tujue tu mnafanyaje, maana wananchi wale huwa wanawasikiza nyinyi miaka nenda miaka rudi, na wakati mwingine wananchi wanakuwa na imani na sera mlizo nazo na mtazamo mlionao. Baadaye mwananchi akikaa akiona kiongozi mwenyewe amekata tamaa, anajiuliza, yule nilimwamini, yule nilimsikiza, yule alinishawishi, sasa mwenyewe ameshika tamaa, mimi nasaidika vipi?
Asante sana ndugu Rashid. Kwanza kama viongozi tuoneshe umoja. Malumbano kusema huyu anatosha, huyu hatoshi, haifai. Kwa sababu wale wanaotufuata sisi, wale wanaotudhamini sisi, wakiona umoja wetu ndio watakuwa na ule moyo wa kutufuata. Kwa hivyo tuje kwa pamoja kama magharibi, tuongee kwa pamoja, tuweze kusemezana na watu wetu. Pili, ukienda kwa zile ofisi za serikali, ukiangalia vile vitambulisho havijachukuliwa, close to a million za Waluhya, jamii ya magharibi, zile vitambulisho zichukuliwe. Ikifika wakati wa kupiga kura, pia utapata kwamba hata wakati huo mtu pengine anaenda kufanya kibarua ili apate chakula hiyo siku, kwa sababu ule umaskini umetembea kule kwetu. Kwa hivyo cha muhimu tujaribu kuambia watu wetu, lakini kabla tufanye hivyo, a united leadership, tulete kila mtu pamoja. Hata tukiongea mambo ya fresh, lakini hata wale wa kitambo, hata kama wanaondoka, wamekuwa kwale kwenye msitu kwa muda. There are few things we can learn from them. Kwa hivyo tushikane na tuende kama vile nilisema pale awali, nilisema neno Luhya, joto. Joto haipo kama mpo pamoja. Milembe, yani ile amani. Hiyo ndio itakuwa nia yangu, lakini tusaidie watu wetu pia washike zile vitambulisho, wale hawajachukua wachukue, wakati wa kura pia watoke kwa wingi, kwa sababu sisi kizao chetu ni kikubwa sana tukiwa jamii ya Mlembe au Magharibi. Na nikisema Magharibi kwa ule ile kongamano yetu ya huko, tuko na Mteso ndani, ndio maana tuna kaunti ya Busia, pia tuko na Msabaot kutoka pale Mount Elgon. Kwa hivyo nikisema hivyo nasema ile jamii ya Waluhya yote ikiwemo na Mteso na Msabaot kwa zile kaunti tano, ili tuweze kutembea pamoja.
Bwana, umetoa wazo zuri, umetoa taarifa njema ya kwamba wale ambao waliandikisha vitambulisho waje wachukua vitambulisho, wachukue vitambulisho. Maana kitambulisho sio tu cha kupigia kura, kitakusaidia pia na shughuli za kila siku. Kwa wale ambao wana vitambulisho hawajachukua, amesema ni muhimu pia wachukue vitambulisho vyao. Tuje kwako Ayub Savula, mwanasiasa ambaye una tajriba, mkongwe. Mali tumefika ni kwamba wana magharibi wanauliza tufanye nini?
Nauliza TV Citizen
Kwa sababu ukiangalia mfano Ayub Savula, kama wewe mwanasiasa, alipo Eugene Wamalwa upande ule wa pili, kuna wakati mwingine alikuwa pande mwingine.
kia oda
Ulipo wewe kuna wakati mwingine ulikuwa pande mwingine. Alipo Cleophas Malala kuna wakati mwingine alikuwa upande mwingine. Kwa hiyo mnatoka huku kwa eneo lingine, wananchi wakiwa na imani ni kwa manufaa yao. Hivi sasa kama alivyosema Kakai, hatujui siasa zitafanyaje. Hatuwezi kula kiapo mtu akasema kwamba nitabakia hapa. Zinaweza kubadilisha kwa jikuta uko mahali pengine. Lakini mwananchi yuko pale pale na kura yake. Wakati watu wanakwenda hivi, anaamini, anakata tamaa, anaamini. Huyu mwananchi tunamwambiaje sasa hivi? Ayub Savula.
Kwanza nimeshukuru sana Rashid kwa kuita huu mkutano, na kabla nipatiane maoni yangu kwa yale umesema, nina point 4 za kusema, na hizo point ta summarize tu.
nene mingi.
Malala, tulia, ta summarize. Ya kwanza, direction, mwelekeo ya Mluhya, na mimi nitachukua mstari wa mbele na nitaongea na wenzangu. Cha kwanza kile nitakalo tufanye, we mobilize Members our community Waluhya, vitambulisho saa hii ni bure. Tuende chini kama viongozi, constituency per constituency, tupatie watu wetu vitambulisho, tuwajihami na vitambulisho kwa sababu iko free, free. La pili, to make sure wakishapata vitambulisho hawa watu wetu wameregister kura. La tatu na la muhimu, sasa hiyo ni viongozi. Mimi tukishirikiana na Mheshimiwa Khamala, Bisau Kakai na Malala, tutajiita viongozi wote kutoka mkoa wa Magharibi. Budget making process according to the Public Finance Act inaanza from February. So budget making process is on. Tutaachia counties magavana wafanye. Lakini zile za county zenye tumekuwa promise na president ziko kwa budget ya national government, kama ile nimeongelea level 6 hospital ya Kakamega. Tutajiita wajumbe na viongozi wengine kutoka Western. Hata kama tukiwa na mkutano hapa Nairobi, me I can host that meeting. We interrogate hiyo document, hiyo budget. Hizi vitu tumeagizwa ziko ndani. Ziko ndani. Tu comp, tuangalie kama hii barabara ya Khamala iko ndani kweli, kwa sababu hii ni bajeti ya mwisho. Ile level 6 hospital tumeagizwa iko ndani. Hii kumaliza Bukhungu Stadium iko ndani. Zile za Bungoma pia, viongozi wa Bungoma angalie, tuangalie, tuangalie, then we make a resolution. If those things are not in that budget, sisi will not support this document as Luhya community. Kama ziko, will support this document in parliament. Sisi wenye hatuko parliament tunaweza support morally by talking to the Luhya community. Waambie hii bajeti ni mzuri, kila mtu penye anatoka aambie mjumbe wake apitishe. Kama haiko na vitu za Waluhya na Wasabaot na Wateso kutoka Western, we will not allow our members of parliament to support that budget. The promises, we must do a follow-up. Finally, tukielekea hivyo hizi miradi zianze kuwa implemented finally, tujiite wote tena mkutano kama vile watu wa Central wao wanajiita, but that will be at last stage. Tuambie what is our political direction. Central wanajiitanga mwisho, wanasema sasa sisi tunaenda kusupport Ruto, na wote wanasupport Ruto. Sema sisi tunaenda kusupport Uhuru, na wote wanasupport Uhuru. You remember very well, Uhuru na Kibaki walisimama kiti ya upresident at the same time. That was 2002. But Central Community waliona huyu Kibaki aende mbele kwanza, Uhuru akaambia wewe, so alipigia mtu mmoja. Vile Kibaki alitoka, nani aliingia? Uhuru. Wamejipanga. Luhyas tukijipanga hivyo, that is the only way tunaweza pata uongozi. Mimi kwa saa hii, mimi ni deputy party leader wa DAP, nilikuwa deputy party leader wa ANC, mimi ni deputy governor, lakini nataka those differences Malala, hata penye Malala alikuwa UDA nini, wewe uko ODM, wewe uko DAP, tuweke aside, we implement those 4 points. And if you implement, that is the right step ya kuelekea mbele. Na Mluhya akionja tu hii uongozi hii urais. Najua urais ni tamu sana kushinda hiyo maneno mengine yote ya Khamala. Hata imeshinda hii maneno yako ya kanisa. Malala imeshinda hii maneno yako mkuu ukiongea hapa.
Hapana.
Imeshinda hii uongozi.
Heaven and earth will pass away, but the word will remain.
Uongozi is very sweet. Na vile Mluhya ataonja
Forever.
Yeah, please.
hii
Alpha Omega
When it comes to the word of God,
uongozi, na hatusemi Mluhya akionja hii uongozi atasahau kabila zingine, hapana.
hiyo uongozi ni hapa, lakini you cannot substitute the kingdom.
It will be all inclusive.
of the God.
Please. Yes. Hapo nimekukosoa na wewe ni mtoto wa pastor.
Oh, bas imeshinda sadaka.
You need to apologize to him. Huyo aye huko juu.
Yeah. Kijana ya pastor anaongea.
Lakini pasta yuko na nguvu kuhudumia mimi kama mtoto wa pasta. So akini advice, Rashid, mimi nasikiza.
Unasikiza. Na nimefurahi vile umesikia. Mtazamaji, taka tuchukue mapumziko mafupi, kuna tuje tupate vidokezo, alafu tuje tutakuja tupate kupata kauli zenu za ni jinsi gani tena, manake nalizungumza hivi kwa sababu tuna wakati ambapo nilimuona Bwana
Za mwisho.
Implement those 4 points.
Francis Atwoli, nakumbuka wakati huo akijaribu kuwataka viongozi waje.
It is now political.
Jambo lingine tumeona kama juzi mmeitwa Ikulu, kuna baadhi ya viongozi kutoka magharibi mwa Kenya pia hawakuenda katika kile kikao, inamaanisha wao pia wana maoni kinzani ama wana mtazamo tofauti. Je, wale ambao wako nyuma ya ili gurudumu ambao hawataki kwenda mbele na wenzao, je, mmepata kujua shida yao ni gani? Pengine nikianza na Bishop kwa sababu hakukuwa hapo Cleophas Malala, nitakuuliza Bishop, kuna viongozi ambao wa magharibi ambao hawakwenda kule Ikulu na wengine wakawa wepesi wa kwenda mitandao ya kijamii hata wakishtumu nyinyi mlioenda kule, na hawa pia ni watu wa magharibi. Mlijaribu kuweza kuwatafuta na kujua shida zao ni zipi na ni vipi mtasonga pamoja kama watu wa magharibi? Ulijaribu kutafuta njia?
Rashid, chenye mimi naweza sema ni hivi, sisi tuko elected leaders. Kila mtu ako na constituency yake. Mheshimiwa Cleo amekuwa senator Amekuwa SG wa chama, amewania ugavana, is a leader in his own right. Na alitafuta kura pakubwa. Sisi tuko katika constituency units. Ikulu si nyumba tu ya President Ruto. Ikulu ni nyumba ya Wakenya.
Yes.
Ni nyumba ambayo ndio symbol of unity for Kenyans, na president wote wa Kenya wameishi pale. Na tuko na serikali. We cannot live like a lie kusema kwamba hakuna government. Kuna government of the day inaongozwa na President William Ruto. Mimi kama mjumbe wa Lurambi niko na kila haki ya kuenda katika hiyo nyumba na kuongea na rais wa Kenya, nimwambie matatizo ya watu wangu ndio haya, ndio haya, ndio haya. Anaweza nifanyia ama anaweza kosa kunifanyia, lakini ni jukumu langu kupresent, kwa sababu atakuja Kakamega. Na unajua President Ruto he is very sharp katika mouth, si mchezo, ni lightning. Atasimama juu ya gari, atasema huyu mjumbe wenu Bishop, tukikaa hakuji. Wananchi watakubaliana na neno lake, mimi nitakuwa punished. For the benefit of doubt, wache wananchi waone hiyo C41 ambayo ninaimba, siimbii tu kwa matanga nyumbani. Katika bunge nimefukuzana na watu wa budget, wameweka pesa. Na katika ikulu wananiona pia niko pale naizungumzia. Ndio sababu nikikosa kuipata, wananchi watasema mjumbe wetu alijaribu.
Naam.
Na kwa wale ambao hawawezi kwenda ikulu, ni demokrasia yao. Kama president amesema wabunge kujeni, ama mimi nimetafuta my appointment ya kwenda, mtu asianze kunidhalalisha, kwa sababu yule MP mwingine wa hiyo constituency ako na vile anafanya kazi yake na watu yake kule. Mimi kwangu niko na the way mimi nafanya kazi na watu wangu. Kwa hivyo yule ambaye hakuenda, mimi siwezi mdhalalisha, na yeye hana haki ya kunidhalalisha mimi, kwa sababu sisi wote ni wabunge. Sikuli kwa mlango yake, siombi soda yake. Sasa ananidhalalisha kama nani? Who is he in the pecking order?
Mtazamaji, kauli nzito hiyo ya ndugu yangu Titus anasema kwamba kwa wale ambao hawakuenda sawa, ni wana uhuru, ni demokrasia, lakini wasiwatie wengine midomoni, kwa sababu ni uhuru wake wa kwenda kutokwenda, na anakwenda pale kwa ajili ya wale watu ambao waliweza kumchagua. Kuna kitu ambacho nataka kukizungumzia na kabla tuende mapumzikoni, kwa sababu hawa wawili nataka kuondoa kwa swali hilo la kuweza kuangalia wale waenda Ikulu, kwa sababu wako pale, kuna viongozi ambao mlikuwa nao, na hata kama kuna changamoto ama kuna mazuri ama kuna vikwazo, nafikiri mkiwapa fursa ya kujieleza watajieleza ni kwa nini hatujakamilisha hili na hili na hili na hili, na ni kwa nini tumekamilisha hili na hili na hili. Na wale wanapaswa kuwa katika safari ya zile pointi 4 ambazo zimezungumzwa na Ayub Savula. Huwezi kuzikamilisha zile pointi 4 wakati utamuita Cleophas Malala, muite Titus, umuite nani, alafu umsahau Moses Wetangula na umsahau Musalia Mudavadi na uweke wengine wengine. Hey, itakuwa maana amesema hoja nzuri sana ambazo hoja zile nne kama mtazifanyia kazi ukweli na muwaite watu bila kujali ni nani, na wengine pia waje, kwa sababu kuna mtu akisikia mwingine amekuja atakataa kuja, itakuwa hakusaidiki. Lakini kama Cleophas atasema acha niende ndo nikawaulize kwa nini barabara hii haikuwa, atapata jawabu ambalo atajua ni kwa nini. Je, mko tayari nyinyi kulifanya hilo? Maanake mkifaulu kumshawishi Cleophas Malala, mmefaulu katika hizo ajenda nne.
Kuanzia mwanzo nikiingia hapa Rashidi, nilisema tulete wote pamoja kutoka zile kaunti tano, tusemezane wote, wadogo wale makamu wote, aje aje, hamna shida.
Natembeya akiwemo. Sawa.
Na tuambiane pia, tukitaka kwenda mbele, matusi tupunguze, ubinafsi tupunguze. Katika nafasi yote duniani kunakuwa na kiongozi mmoja, hakuwezi kuwa na viongozi wawili. Kwa hivyo tuje kwa pamoja and a leader will emerge.
Na bila shaka na mimi nitatoa fursa kwamba mkishapanga mkutano huo wa kina Musalia Wetangula, kina Cleophas, kina Eugene, kina Natembeya, kina Ayub Savula na wengine wao wote, mulete hiyo taarifa, tutahakikisha kwamba tunapata Wakenya wajue kwamba na kikao cha watu wa magharibi kinafanyika, ili muangalie mustakabali, msiwe kila siku mnalumbana wakati maendeleo ni machache katika eneo la magharibi. Lengo la maskani ni kutafuta mwafaka, alafu taifa lisonge. Ndio maana nimewaleta hapa. Nimewaleta hapa tuanze mwamko mpya kwa faida ya wana wa magharibi, sio kuzidisha chuki na kuzidisha uhasama, itasaidia kwa mustakabali wa wana magharibi. Tukirudi nitakuja tuje tumalizie na pia tuangalie kwamba hii siasa kumbe ina faida zake Maanake ukitolewa siasani utajikuta umerudia kitu ambacho hukupenda ama ulikuwa unapenda kufanya ukaacha, ama hukupenda kufanya lakini unafanya.
Kabisa.
Cleophas Malala amenielewa, nafikiri kutoka UDA amerudi kwa usanii. Kwa hiyo tukirudi nitamuuliza, je, yale maisha ya usanii anayapokea vipi? Mengi baada ya mdusi uko mrefu.